Bwana, naomba ujitambulishe, wewe ni nani na ni kwa nini uko hapa, unaelekea wapi, hapa ni wapi?
Kwanza kwa majina naitwa Msambili Ndaga. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, niko mwaka wa pili na pia ni member wa USCF Mlimani CCT. Hapa tulipo ni Iringa na tunaelekea mkoa wa Ruvuma, karibia na tuna kijiji kinaitwa Lituhi ambapo tunaenda kueneza Injili kule, umishonari kama wana USCF wa tawi la UDSM. Ndio.
Ya, na ni kwa nini mmechagua Lituhi mbali kutoka Dar es Salaam mpaka Songea? Unajua ni safari kubwa sana. Kwa nini msingechagua labda maeneo ya karibu? Mmeamua kwenda Songea mbali hivyo.
Kwanza hatukuchagua sisi niseme, lakini ni kupitia uwezo wa Mungu tuliweza kuweza kuchagua tuweze kwenda kule Lituhi, na tulifanya hivyo ni kwa sababu ukiangalia ukanda mwingi wa maeneo ya Ruvuma hawajapata neema ya kupata mahubiri ya neno la Mungu. Kwa hiyo kule ni kidogo ni kijijini sana, tofauti na sehemu ambazo zimepata wokovu kwa namna nyingi. Kwa ndio maana tukaamua sana twende tukajikite kule mkoa wa Ruvuma.
Na wazo hili la kwenda Ruvuma labda alilitoa nani?
Wazo hili lilipatikana baada ya kufanyika kwa maombi. Kuna maombi tulifanya kama fellowship ya USCF, tuliomba na kwa neema ya Mungu tulipata mwitiko au majibu ya kwamba tunabidi tuende Ruvuma kule tukafanya uinjilisti.
Unamwambia nini mtu ambaye yuko nyumbani labda anayefuatilia chaneli yetu ya USCF Mlimani CCT, labda mtu ambaye amekosa kwenda misheni hii, na unamwambia nini mtu ambaye yuko Lituhi ambapo bado tuko kwenye safari kabla hatujafika kule, unamwambia nini?
Sawa, kwanza kabla naweza nikamshauri ambaye amekosa kuja kwenye mission hii asijisikie vibaya, kwa sababu mitandao ipo, anaweza kafollow account ya YouTube ya USCF Mlimani CCT, anaweza kafollow na akatupata vizuri kabisa. Na pia cha kumshauri zaidi, anaposikia taarifa za mission kwa mission ambazo zinakuja mbeleni, basi ajitahidi sana aweze naye kushiriki. Na kwa wale watu ambao tunaenda kule Lituhi watarajie mambo mazuri, kwa sababu tuna imani kabisa tumembeba Mungu ambaye ataenda kufanya mambo makubwa kule Lituhi na watu wengi wataenda kubarikiwa na huduma yetu. Amina, amina.
Ya, na kule Lituhi kwani mnaenda kukaa siku ngapi?
Kule Lituhi tutakaa siku 7 actually. Tutakaa siku 6, ile siku ya 7 ndio tutaanza safari. Ndio, na kule kutakuwa kuna shughuli mbalimbali, kutakuwa kuna kueneza Injili, kuna huduma tutakuwa tunafanya charity door to door, tunawapeleka mahitaji kwa watu ambao hawana mahitaji, labda nguo, chakula, na pia tunakuwa tunawafanya huduma za door to door, yani nyumba kwa nyumba tunaenda tunawapa watu Injili.
Safari yetu bado inaendelea. Mtazamaji, endelea kutufuatilia kwenye chaneli yetu pendwa ya USCF Mlimani CCT. Asante sana.